Mpenzi mtazamaji wa Djstv, leo nimekuja kutembelea kwenye viwanja vya mchezo hapa Nungwi. Naenda kukutana na kocha wa timu ya Mjikati FC. Atayasema na mengi utayajua kupitia kwenye chaneli yetu ya Djstv. Ni mwanaspoti wako Neema Sabato, usitoke kando ya Djstv. Pende zetu kaone. Kaka, unaitwa nani?
Mjomba Huseni.
Nani?
Mjomba Huseni.
Mjomba Huseni, wewe ni kocha wa timu gani?
Mjikati City.
Aha, Mjikati City ndio timu yako inayopiga zoezi?
Hiyo unayoona ndio timu yangu.
Mjikati FC, si ndio?
Mjikati City au Mjikati FC au Taifa Mjikati. Utakalosema ni sahihi.
Eti, Mjomba, naangalia sasa hivi mnaelekea kwenye robo finali, mmejipanga kivipi?
Kwa kawaida ya mchezo au michezo, usiangalie nusu fainali au hatua ya makundi au nusu fainali, unatakiwa ujipange tu. Kwa hiyo tumejipanga kwa kadri ya mchezo utavyokuwa, tutapambana kwa ajili ya kupata ushindi.
Kocha, nasikia mnataka kwenda kuanza na timu ya Baobao. Vipi washabiki wa Mjikati, unawaambieje mashabiki?
Washabiki wa Mjikati wanahitajika uwanjani wawe na motisha ni kwa wachezaji, kwa sababu motisha wao kwa wachezaji ni ushindi kwetu. Wakikaa kimya tunaweza kupoteza, lakini wakiwa na motisha na shamra shamra nyingi uwanjani tunaweza tukapata dakika za mapema goli.
Hapo hapo mnavyosema mko vizuri na Baobao na wenyewe wamejipanga, mjue maana timu zote lazima zote zimejipanga. Wewe umepangaje wachezaji wako?
Siku zote wakati unaenda mapambano kwenye vita, hutakiwi kusema kwamba unaenda kupoteza. Yeye atasema kwamba anaenda kushindana kwa ajili ya kushinda, na mimi vile vile naenda kupambana kwa ajili ya kushinda.
Kwa hiyo unaonaje, tuwaambieje hawa Baobao wakae chonjo, maana kuna fimbo zinapita pale au?
Neno langu kwao wajipange, kwa sababu hii ni Mjikati. Kama Mjikati si tunaangalia soka zaidi, hatuangalii mambo mengine. Na kama kisoka, wachezaji wangu nimewaandaa na ataenda kupambana kwa ajili ya kuonesha soka la kisasa.
Kweli tunawaona kweli wanapambana, lakini huo ni mpira. Mpira hauna heshima, unaweza kaangukia kwako, maana na wenyewe wamejipanga kisawasawa kukutana na Mjikati.
Huo ni mpira, na kwa kawaida mpira una matokeo matatu: draw, kushinda na kufungwa. Lakini tumaini letu, kwa sababu vijana tumewaandaa kwa ajili ya kushinda na sio kufungwa.
Kocha, unajua hapo nyuma mlikuwa na vurugu sana, vurugu sana. Sasa hivi mmeingia kwenye makundi, mmenandi kwenye robo finali. Endapo mtashindwa, mnawavunja sana washabiki wa Mjikati. Endapo mtashindwa, mtawaambia nini tena washabiki wa Mjikati? Maana wameshajitokeza kwa wingi, alafu baadaye wanakuja wanakuta mpira uendi, yani unakuta ni kufungwa. Mnawaeleza nini washabiki ili waje uwanjani?
Shabiki kweli wa mpira hawezi kuwa na maamuzi ya mkononi. Huo shabiki ambaye atakuwa na maamuzi ya mkononi ya faster faster, huo si shabiki wa mpira. Kwa mashabiki wangu wa Mjikati, ningewaomba kitu kimoja. Mpira ni mchezo kama mchezo mwingine ambao hauhitaji hasira. Tuhamasishe timu kwa ajili ya kutafuta ushindi, si kutafuta chokonoko kwa ajili ya kuja mtafutia balaa muamuzi wa ligi au muamuzi wa mechi. Kwa hiyo mashabiki kama mashabiki, tuweni na subra, tuwe na hamasa kwa ajili ya kuwapambanisha wachezaji wetu na si kuchochea ugomvi.
Naam, ni mengi umeyasikia kupitia kwa kocha huyo wa timu ya Mjikati FC ambayo wanatarajia kwenda kucheza na timu ya Baobao FC katika hatua ya robo finali. Unadhani ni nani atakayefuzu kwenda nusu finali kwa timu hizo mbili? Tutauangalia mtanange huo ambao endapo utapoadili. Mwanaspoti wako ni Neema Sabato. Ukitaka kufuatilia zaidi, pekua chaneli yetu Djstv, YouTube, TikTok, utatukuta. Kwa heri.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.